Tafadhali ndugu zake mnaweza kumsindikiza. Baba huyu ametokea Kigoma, ameugua muda mrefu, lakini leo aliwaambia ndugu zake, naomba mnipeleke kwa nabii mkuu. Asante.
Niangalie, niangalie hapa hapa hapa. Kuanzia tarehe ya leo, nguvu za giza zikuache. Free. Amefunguka, amefunguka. Tatoa sadaka ya ukombozi mara mbili. Mwingine nani alikuwa? Nyanyuka, msaidie anyanyuke. Wewe simama hapo hapo, niangalie. Mwache tu, niangalie. Weka mkono wa kushoto hapa kwenye kizazi, niangalie mimi. Mwachie, niangalie binti. Weka mkono kwenye kizazi, sawa? Nitazame vizuri, kwa sababu leo ndio siku ya kufunguliwa kwako. Mateso ambayo nayaona yana mlolongo mkubwa katika maisha yako leo, nayahamisha kutoka kwenye mabega yako na kutoka kwenye kizazi, nayatoesha. Yes, angalia nguvu ya Mungu inavyomshukia juu yake. Kuanzia tarehe ya leo amefunguka kabisa, na hutateseka tena mateso ulionayo ya kifamilia, mateso ya afya ya mwili. Hebu tembea, njoo, acha hiyo, acha hiyo, njoo. Umekutana na nabii wa Bwana, tembea, njoo, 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 njoo. Nipe mkono, nipe mkono huu, nipe huu mkono, nipe huu mkono. Mnaona anachokitoa? Anatoa nini? Kwa nini unafikiri? Eh? Nimeongea mateso ya kifamilia, mnakumbuka? Ni kitu alichofungwa masuala ya kifamilia. Kwa amevalishwa pete ya majini. Eh? Eh? Angalia, nashika kidole cha pete hiki kwa sababu iko katika ulimwengu wa roho. Angalia. Kuanzia sasa majini ambayo yamekutawala, yamekumiliki, leo ni mwisho. Yamesababisha kuchukua nyota yako na kutoesha bahati zako zote. Leo ni mwisho. Free. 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 Mwache hapo aendelee kupokea nguvu ya Mungu. Wewe unaishi naye yuko wapi? Unaishi naye wewe yuko wapi? Yuko wapi?
Davis njoo.
Kijana, mmeishi muda gani? Kuna matatizo kibao hapa nayaona kama kuliko mlima Kilimanjaro. Maisha yenu hayaendi, kuna vifungo vingi, kazi zenyewe ni shida, kila kitu kimeharibika. Mmetupiwa nguvu za giza ili kuharibu direction ya maisha yenu. Mmeanza kuishi muda gani? Na muda gani tangu mnaishi pamoja?
Kama miaka 3 hivi.
Miaka mitatu. Miaka mitatu, si unaona kabisa haina maendeleo yoyote ya maana. Eh?
Ndio.
Mimi naangalia ujenzi huku ulivyokuwa unaenda. Haina maendeleo ya maana. Vitu vingi vimeharibika haribika. Eh? Kwa hiyo kuanzia sasa nataka kuwafungua. Umesikia?
Kuna kitu ambacho ulijaribu kukifuatilia kinahusiana na mambo ya nguvu za giza ili uweze kufanikiwa. Lakini Mungu ananiambia hivi sasa hamwezi kufanikiwa kwa njia hiyo. Kuanzia sasa sogeni mbele kidogo. Natoesha ile hali ya mikosi ambayo imewavaa. Hali ya mikosi naitoesha kabisa. Kuanzia tarehe ya leo maisha yenu yaanze moja na wabadilishie staili ya maisha. Nguvu za giza ambazo ziliwatawala kwenye maisha yenu leo ni mwisho. Kuanzia sasa natamka kufunguka kwenu, imekuwa kwenu free. Hallelujah. Thank you Lord Jesus.